Online TV.
Mimi kwa majina naitwa Uhuru Moshi Kitima, ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam CHADEMA, baraza la wazee. Nimekuja kuzungumza na Watanzania kupitia nyie waandishi wa habari ili kuweza kufahamu wazee wa mkoa wa Dar es Salaam tunasema nini katika mustakabali wa nchi yetu, baadhi ya mambo kadhaa yanayoendelea, hususani masuala ya uchaguzi wa tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Wote mmekuwa mashahidi, tumeshuhudia uchaguzi uliofanyika, uchaguzi wa kihuni. Wote mmeshuhudia, Watanzania wameshuhudia na mataifa ya ulimwengu huu wameshuhudia. Sasa sisi kama wazee wa Dar es Salaam, baada ya chama chetu kutoa tamko rasmi kuhusu uchaguzi mkuu batili uliofanyika, na taasisi mbalimbali zimesema kama vile Bavicha, Bawacha, makundi mbalimbali katika chama chetu. Sisi baraza la wazee ni watu wenye hekima na busara. Tumetafakari sana mambo yaliyotokea katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka huu. Tunaunga mkono kauli ya chama na msimamo wa chama kwamba uchaguzi ule ni wa kihuni, uchaguzi ule ni batili, na pia hata sisi wazee tunasema moja kwa moja kwamba uchaguzi ule ulifanyika ni wa kihuni na ni uchaguzi ambao ni batili, na huo ndio msimamo wa chama. Hali kadhalika na sisi wazee, na sisi pia huo ni msimamo wetu kwamba ule uchaguzi haututambui wakati wote na namna ambavyo ulivyoendeshwa. Hatutaki kurudi sana nyuma huko kwa sababu nchi hii imekuwa inaendeshwa na Chama cha Mapinduzi, wao wanavyotaka kufanya kwa kuwa ndio wako madarakani. Mmeshuhudia uchaguzi wa serikali za mitaa, nao pia ulifanyika wa kihuni sana. Nchi nzima ni nchi ya vyama vingi, lakini imebaki nchi ya chama kimoja. Sasa sisi kama wazee tunauita ni uchaguzi wa kihuni ambao umefanyika nje ya utaratibu za chama na nchi yetu kwa ujumla. Hilo lilikuwa la kwanza. Jambo la pili ni kuhusu kitu ambacho sisi kama wazee tunashangaa au tunamshangaa mwanasheria mkuu wa serikali. Mwanasheria mkuu wa serikali sio kiongozi wa chama wala sio kiongozi wa vyama, lakini amekuwa ni sehemu ya chama na sijui ni chama gani, hususan nafikiri Chama cha Mapinduzi. Wote mmeshuhudia juzi katoa tamko ambalo halihusiani kabisa na mamlaka yake, akiuzungumzia uchaguzi, masuala ya viti maalum ya hawa wasaliti kutoka CHADEMA waliojitokeza hadharani. Naye pia ametoa kauli zake ambazo hazihusiani kabisa na kazi zake kama mwanasheria mkuu wa serikali. Mwanasheria mkuu wa serikali huwa hahusiani na chama chochote, na kwa kawaida sisi kama wazee tunalani matamko yake ambayo amekuwa akijishirikisha sana na mambo ya vyama, kwa sababu yeye sio kiongozi wa chama. Sasa kwa namna kama hiyo tunalani kauli zake na tunaomba na tunamsihi kwamba kama aliyomweka nafasi hiyo au aliyomteua nafasi hiyo hawezi kumwajibisha, ni kwamba yeye mwenyewe atafakari, na kama ataona inafaa basi ajiuzuru kwamba nafasi ile kwake haimtoshi. Hiyo ni kauli ya sisi wazee wa mkoa wa Dar es Salaam na wazee wengine kote nchini. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu ni kuhusu, nyie waandishi wa habari mmeshuhudia kilichotokea juzi juzi hapa kuhusu wale waliojiita ni wabunge wa viti maalum wakiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa BAWACHA Taifa Mheshimiwa Halima Mdee akiitwa wakati ule.
Sisi kama wazee tumetafakari sana na tumeona tuwape taarifa wa Tanzania kupitia kwenu waandishi wa habari kwamba sisi kama wazee almaarufu kama Bazecha tumelani, tunaendelea kulani, lakini kikubwa zaidi tunaunga mkono maamuzi ya kamati kuu. Kamati kuu ambacho ndio chombo pekee ambacho kinatenda haki ndani ya chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Maamuzi yake walioyaamua dhidi ya hawa wasaliti ambao tunawaita ni COVID-19, tumewafananisha na watu hatari kama virusi hivyo. Sasa kwa namna ambayo sisi kama wazee pia tunamuunga mkono mwenyekiti na katibu wa chama chetu kwa hatua mbalimbali ambazo wamezichukua kwa maana ya kuwafutia wanachama hawa waliokuwa wanachama wa CHADEMA, wabunge hao waliojiita ni wabunge wa viti maalum. Chama chetu kinaongozwa na sheria za chama na kanuni pamoja na miongozo mbalimbali. Sasa kwa namna kama hiyo, wabunge feki hawa waliojitokeza na hiki kilichoamuliwa na kamati kuu, pia na sisi kama wazee tunaunga mkono yote yaliyotendwa na kamati kuu na yaliyosemwa na mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Philemon Aikael Mbowe pamoja na katibu mkuu Mheshimiwa John John Mnyika kwa namna ambavyo chama kimechukua hatua dhidi ya hawa wasaliti ambao kwa haya machache nafikiri hiyo ndio ilikuwa tamko la sisi kama baraza la wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia na network nzima ya Tanzania kwa ujumla kuhusu hili jambo la wabunge hawa. Sasa kama kutakuwa kuna jambo la mwisho, tuna sisi kama baraza la wazee tuna kishauri chama au kamati kuu isiishie hapo, kwamba mchakato huu wa hawa wabunge feki waliojiita wao ni wabunge wa viti maalum nje ya utaratibu wa chama, nadhani haukufanywa na wao watu 19 tu wale waliojitokeza. Sisi kama wazee tuna uhakika na tunaamini kwamba mchakato huu haukufanywa na watu 19 wale waliosimama mbele ya spika na spika kuwaapisha nje ya kanuni. Sasa tunaiomba kamati kuu ifanye mchakato maalum wa kuchunguza mchakato ulikoanzia na wale watu wote walioshiriki kuwapata hawa wasaliti 19 wa ubunge wa viti maalum. Kama kutakuwa kuna watu wa aina mbalimbali walioshiriki kwenye mchakato wa kuwapata wabunge hao, nao kamati kuu iwachukulie hatua za kinidhamu ndani ya chama na hata za kisheria ndani ya chama chetu zinazoendeshwa na katiba, kwa namna ambavyo kwa vyovyote vile nao pia itakuwa ni sehemu ya usaliti ambao uliojitokeza na uliobainishwa na kamati kuu. Kama kamati kuu itaona inafaa hilo, nao pia tusiwaache hawa ambao wametengeneza mchakato wa kukinajisi chama chetu. Na kwa kuwa sasa chama chetu kimepita kwenye mambo mengi, kimepita kwenye mambo mengi sana ambayo wote ni mashahidi katika nchi hii. Hata hili pia lililotokea nalo pia tumepambana nalo kama mlivyoona. Wasaliti hawa tayari sio viongozi ndani ya chama, lakini pia sio wanachama ndani ya chama. Kwa hiyo ndugu zangu tu niseme niishie hapo, ili sasa kama kutakuwa kuna mtu yoyote anaweza kutaka kujua kingine zaidi, Sisi kama baraza la wazee tunaomba tuishie hapo ili tuache mwende mkafanye shughuli zenu zingine za kujenga taifa letu. Asanteni sana kwa kuja, asanteni sana kwa kuchukua taarifa hizi ili muwafikishie Watanzania ili waone sisi wazee wa Dar es Salaam tunasema nini na jambo hili katika nchi yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.